Mpendwa, katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Majina yangu ni Mchungaji Ndiritu kutoka kanisa la Full Gospel, kaunti ya Kajiado. Ninamshukuru Mungu kwa neema hii ambayo amekupatia na mimi akanipatia wakati kama huu kuweza kushiriki neno lake ili tupate nguvu, tupate mwelekeo, tupate neema na hata macho yetu ipate kuona utukufu wa Bwana. Maana tukisikiliza neno lake mambo hayo yote inafanyika katika maisha yetu. Leo hii ninataka kunena kuhusu mtu wa nne, the fourth man, mtu wa nne. Mpendwa, sijui kama umeshawahi jikuta katika hali fulani ambayo hekima yako, watu wenu, masomo yako, pesa zako zimeshindwa kutatua. Sijui kama umeshawahi jikuta katika hali fulani ambayo hakuna mtu unayejua anaweza kukusaidia. Leo hii nimekuja kukwambia kwamba kuna mtu ambaye yeye haonekani kwa macho haya ya mwili, ambaye shida zetu hasimuoni, ambaye wanaotutesa hawamuoni, lakini tunapotumbukia katika shida hiyo anatokea na anatuokoa. Hivyo tunatokea na watu wanaanza kushangaa, amepataje kupona? Amepataje kunusurika hiyo ajali? Hiyo familia imepataje kusimama tena? Wanaanza kusema hatujawahi ona kitu kilichokuwa kimeharibika kiasi hicho kikiwa kimerejea na kuwa katika hali nzuri tena. Ndio maana ninataka kukwambia makinika mpendwa, kwa dakika chache. Kuna mtu ninaita mtu wa nne, the fourth man, katika maisha yetu, ambaye yeye hajitokezi aonekane na maadui, hajitokezi aonekane na shida zetu. Watu wakikuangalia wanaweza kukuona kama uko peke yako. Hata wewe saa ingine unaweza fikiria uko peke yako, lakini wakati tumeingia katika hali hiyo, wakati tumeingia katika shida hiyo, wakati tumeingia katika ugonjwa huo, anajitokeza, anapigana na tunapata kuokolewa katika jina la Yesu Kristo. Neno la Bwana katika kitabu cha Danieli mlango wa 3, tutasoma mistari kadhaa pale ili upate kuelewa ni mambo gani ninayokuongelesha pale. Mstari wa 19, Danieli 3 mstari wa 19 na kuteremka kidogo. Neno la Bwana lasema hivi: Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadrach na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara 7 kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadrach na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katika ile tanuri iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadrach na Meshaki na Abednego. Na watu hao watatu, Shadrach na Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Mstari wa 24, maandiko inasema hivi: Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, Je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu akamwambia mfalme, kweli, e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto hali hawana dhara, Na sura yake yule wa nne ni mfano wa mwana wa miungu. Jina la Bwana libarikiwe. Oh, haleluya. Neno hili mpendwa linaelezea kipindi ambacho kilikuwa kigumu sana kwa Israeli. Babylon iliingia Israel, ikapiga Israel na ikateka mateka baadhi ya watu waliokuwa Israeli, waliokuwa wanaonekana wakiwa watu wanaoelewa mambo. Na baadhi ya hawa watu waliotekwa tunajua wengine ni kina Danieli, wengine ni kina Shadrach, Meshach na Abednego. Hayo hayakuwa majina yao kamili, lakini walibadilishiwa kule Babylon, maana kuna kazi walihitajika kufanya. Na Biblia inasema siku moja ikawadia, yule mfalme Nebukadneza aliyekuwa anatawala kule Babeli akatengeneza sanamu kubwa sana ya dhahabu, akaenda akaiweka mahali kunaitwa Uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Na Biblia inasema akatoa amri na kusema ya kwamba kila mtu katika Babylon, wakubwa kwa wadogo, wenyeji na wale walioletwa, akasema kuna siku wote watakusanyika katika ule uwanda wa Dura, kupigwe vinumbi, zeze na ngoma zingine, wainamie ile sanamu, maana ndiyo mfalme amechagua kuwa mungu wake atakayeabudiwa Babeli. Matangazo hayo au amri hiyo iliwafikia kina Shadrach, Meshach na Abednego, watu waliokuwa wamemwamini Mungu wa kweli, watu ambao hawakuwa tayari kuinamia miungu mingine, watu ambao ijapokuwa walikuwa katika nchi ya ugeni wakiwa wametekwa mateka, walikuwa bado wamemwamini Mungu wao wa kweli na kujitoa kumwabudu. Na kipindi hiki kikawa kigumu sana kwao, ndugu wapenzi katika Bwana. Kama vile unavyopitia mambo magumu sasa kwa ajili ya mambo mbalimbali, na labda kuna njia nyingi ambazo watu wanakuelezea, unaweza pitia hii utasaidika, unaweza pitia hii utasaidika, unaweza fanya hivi utasaidika. Lakini wewe ukitazama mambo hayo unaelezewa, ukitazama suluhu hizo ambazo unapewa, hasilingani na imani ulio nayo katika Bwana, hasilingani na maisha ambayo wewe umeamua kuyaishi ndani ya Kristo Yesu. Ninataka mpendwa, nikupe moyo siku ya leo, nikwambie usiinamie miungu mingine, usiache imani yako, usimsaliti Kristo Yesu. Kuna mtu wa nne ambaye hutokea katika shida, naye anasaidia wale ambao wamemwamini. Na siku ikafika, na Biblia inasema watu wakakusanyika katika ule uwanda. Ili kilikuwa ni kiwanja kikubwa sana, wote wakakaa pale, na wenye kupiga vile vitu nao wakatokea. Zeze zikapigwa, vinumbi vikapigwa, na kila aina ya ngoma ikapigwa. Watu wote waliokuwa katika huo uwanda wakaanguka chini, wakaabudu ile miungu, wakainamia ile sanamu ya dhahabu, wakaisujudia kulingana na amri ya mfalme. Na haikuwa hivyo tu, mfalme alikuwa ameamuru ya kwamba atakaye kaidi amri hii atatupwa katika tanuru la moto. Hungetupwa hapo alafu utokee, ulikuwa unachomeka kiasi ya kwamba hata mifupa au nini ingine haitapatikana, baadaye ni majivu tu, watu tu watakuwa wakijua uliishia hapo. Na walipoinama, wale vijana watatu wakabaki wamesimama. Na maana watu walikuwa wengi na uwanja ulikuwa mkubwa, hata mfalme hakuwa amenoti ya kwamba kuna watu hawajainama. Biblia inasema ya kwamba kukaja watu kwa mfalme, wakamwambia kuna Wayahudi watatu ambao ni Shadrach, Meshach na Abednego. Wao hawatii amri yako wala kuitumikia miungu yako. Mpendwa, hivyo ndivyo mambo hufanyika katika ulimwengu wa rohoni.
Wakati umeamua kusimama katika imani, wakati umeamua kukula haki yako, wakati umeamua kumfuata Yesu, wakati umeamua kusimamisha jamii yako, wakati umeamua kupatanisha watu wenu, Biblia inasema shetani ndiye mstaki wetu, na yeye huwa anatustaki kila siku, na yeye huwa anapanga mbinu za kutuondoa katika imani yetu katika Kristo kila wakati. Wakaenda wakamwambia mfalme kuna Wayahudi watatu. Na Biblia inasema ya kwamba akasema waletwe, wakaletwa mara moja. Maandiko ikasema Nebukadneza akawauliza, enyi Shadrach, Meshach na Abednego, ni kwa makusudi hamutumikii wala kuiabudu Mungu wangu na sanamu ya dhahabu niliyoiweka? Akawaambia, sasa kama mko tayari, mkisikia zeze na vinumbi na ngoma zingine zimepigwa, inameni. Akawapatia nafasi nyingine, another chance ya kutenda dhambi. Wamefaulu mara ya kwanza. Wacha nikwambie mpendwa, ukijaribiwa leo ushinde, shaitani atakuja tena kesho na atakupatia another chance, aone kama hakika utainama. Ukifaulu kesho hata wahi wacha. Kutakuwa na nafasi nyingine kila siku, na nafasi nyingine kila siku, na nafasi nyingine kila siku. Lakini mpendwa, usiiname hata kama nafasi za kufanya maovu zitakuwa ngapi. Na Biblia inasema wakamjibu wakamwambia mfalme, mfalme Nebukadneza, hatuna haja ya kukujibu katika neno hili. Mungu tunayemtumikia ana uwezo wa kutuokoa katika tanuru hii ukitutupa hapo, na hata kama hatatuokoa. Wakamwambia Nebukadneza, hatutainamia hii miungu. Sasa wameamua liwalo na liwe, tukufe tuishi, tudharauliwe tuheshimiwe, tufutwe kazi au tubakishwe kazini. Hatujui ni nini kitafanyika hapo baadaye, lakini tumeamua kumtumikia Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa, uamuzi kama huo Mungu anauheshimu. Huenda unanisikiliza na haujakula kwa siku mbili au tatu. Huenda unanisikiliza na umefurushwa katika nyumba yako na landlord. Huenda unanisikiliza na biashara yako inazidi kudidimia kila siku. Usiinamie sanamu, usifanye kitu ambacho kitamkasirisha Mungu. Mpendwa, simama kama Shadrach, Meshach na Abednego na utaona vile Bwana atakavyokufanyia. Sasa mahali tumesoma neno la Bwana linasema, Nebukadneza aliposikia maneno hayo akakasirika sana, hata uso wake ukabadilika mbele ya Shadrach, Meshach na Abednego. Akaamuru ile tanuru iwekwe moto mara saba kuliko kiwango chake cha kawaida. Yaani alisikia, munanidharau mimi, munajua mimi ni nani, munajua mimi nikisema nimesema. Kwani nyinyi ndio nani ili watu hawa wengine wote baka maminista wainame na nyinyi mubaki hapa mmesimama, na hata nyinyi si watu wa Babylon? Akakasirika sana, na Biblia inasema akaamuru wafungwe mikono na miguu, hili hali wakiwa wamevaa suruali zao, kanzu zao na mavazi mengine yote. Hata hawakupewa nafasi ya kutoa chochote katika nguo zao au mifuko yao. Na akaamuru baadhi ya wanajeshi wake waliokuwa na nguvu wawatupe katika ile tanuri ya moto. Biblia inasema, na kwa kuwa amri ya mfalme ilikuwa kali, nao moto ulikuwa umewaka sana, miali ya ule moto ikawalamba wale waliowatupa na ikawaangamiza. Huyu mtu wa nne ninayetaka kukunenea kuhusu ameanza kufanya kazi. Walioamuliwa watupane kwa moto, moto umewala na wamekufa. Na kitu kikafanyika cha ajabu. Walipotu anguka kwa ile tanuru ya moto, maandiko inasema Nebukadneza akatazama, Akainuka kwa mshangao, akawauliza baadhi ya mawaziri wake, je, hatukuwatupa watu watatu katika tanuru ili hali wakiwa wamefungwa? Mbona sasa ni wanne na wamefunguliwa, wanatembea tembea katikati ya moto? Mawaziri wakamjibu wakamwambia, ni kweli mfalme, walikuwa watatu. Nebukadneza akaendelea akasema, na huyu wanne anakaa kama mwana wa miungu. Jina la Bwana libarikiwe. Walipotu anguka katika tanuri ile ya moto, Mungu alishuka upesi akaingia pamoja na wao katika moto ule. Huwa ninafikiria kile moto ulilamba tu ni ile makamba au zile vifungo walikuwa wamefungwa nazo, na wakaanza kutembea huko ndani ya moto. Sasa si watatu tena, maadui wao wanawaona sasa wakiwa wanne, na wanne ana utukufu mwingi, hakai kama wao. Hata Nebukadneza akashuhudia na kusema anakaa kama mwana wa miungu. Haleluya! Biblia inasema aliwaita wakatoka katika moto, na neno la Bwana linasema hakuna kitu chao, hata nywele iliyonuka, hata moshi, wacha kuchomeka. Huyu mtu wa nne ndiye ninayekuhubiria kumhusu mpendwa. Labda unanisikiliza ukiwa umesononeka, ukishindwa nitaenda njia hii au hii, maana zote hakuna ile nzuri. Ninataka kukwambia kuna Yesu Kristo aliyekufa msalabani. Jina la Bwana libarikiwe. Na alipokuwa anapaa kurudi nyumbani, Mathayo 28 na mstari wa 20 akawaambia wanafunzi wake, nitakuwa pamoja nanyi hadi mwisho wa dahari. Hiyo ni kumaanisha nitakuwa pamoja nanyi katikati ya magonjwa, nitakuwa pamoja nanyi hata kipindi cha korona, nitakuwa pamoja nanyi hata wakati kazi hakuna, nitakuwa pamoja nanyi hata wakati faida hakuna, nitakuwa pamoja nanyi hata wakati umeinukiwa. Ninanena kuhusu mtu wa nne. Jina la Bwana libarikiwe. Na wakati tumeanguka hapo hapo ambapo hekima yetu imefika mwisho, hapo ambapo hata wale wanaotupenda wamefika mwisho, wanatazama tu waseme haidhuru, tulimpenda sana, lakini mahali mambo imefika, hata mimi sijui tumfanye nini. Tunapoanguka hapo hapo ambapo hata yule mama aliyekuzaa na yule mzee aliyekufanyika baba yako watasema huyu mtoto wetu tumejaribu mambo yote, lakini ugonjwa huu umetushinda. Wakati tumeanguka hapo ambapo hata serikali haiwezi ikatutoa, huyu aliyesema nitakuwa pamoja nanyi anatokea. Oh, haleluya! Anatokea na anatuokoa. Anatokea, anapigana na kile kinapigana na sisi. Anatokea, anainua maisha yetu tena. Mpendwa, usiinamie sanamu, usijichanganye, usikunywe pombe, usiache Yesu. Atatokea na atakutenda mambo mema. Shadrach, Meshach na Abednego, sijui walikuwa wanahisi namna gani mioyoni mwao, lakini hata wewe fikiri, mtu akiwa katikati ya tanuri ya moto iliyowekwa moto mara saba, lakini ghafla anaona ya kwamba moto huu haunichomi. Kamba ambazo nilikuwa nimefungwa nazo zimeondoka. Hata wenzangu wale tulikuwa tumefungwa nao, hata na wao hawajafungwa tena. Sijui kama kuna mtu mwingine ameshawahi pata experience ya namna hiyo, kutembea katikati ya moto na anaona haya ni makaa yaliyo red, lakini sichomeki, na macho yao inaona mtu wa nne. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyo ndio ninayekuhubiria siku ya leo. Biblia inasema ya kwamba katika Zaburi wanaomtumainia huyu ninayekuhubiria kumhusu ni kama mlima Sayuni.
Hawatatingizika bali watadumu milele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa nini Biblia inasema hawatatingizika? Maana yeye huwafanya kuwa imara. Hata wakati wa dhoruba bado wako imara. Hata wakati wa dhiki bado wako imara. Hata wakati wa magonjwa na tauni bado wako imara. Haleluya. Alikaa na wao motoni mpaka Nebukadneza alipowaita watoke. Walipotoka tu, wakatoka motoni namna hii, wakatoka wakiwa watatu, hakupatikana tena. Maana tayari shida zao amewaondolea. Na sasa hawakutoka wakienda kuhukumiwa tena. Hawakutoka wakienda ili wafungwe tena na makaba warudishwe ndani tena. Hawakutoka ili waende waambiwa kwamba maana tunaona moto haitaki kuwakula, tutawapiga na mapanga. Hawakutoka ili waende wafutwe kazi, walitoka ili waende waheshimiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Walitoka ili waende waheshimishe Mungu wao. Maana ukisoma maandiko, Biblia inasema baada ya hayo Nebukadneza akasema, Mungu wa watu hawa, oh haleluya, ndiye atakayeabudiwa. Na ile mchongo, ile sanamu, maana yake na dhamana yake ikakuishia hapo. Mungu wetu ukimwamini mpendwa, ninataka kukuhakikishia atakusindikisha mpaka upate heshima. Katika mapito magumu, katika gharika, katika uchungu, katika kutojua nifanye nini, atatembea pamoja na wewe mpaka kupeane mikononi mwa wale ambao watakuheshimisha katika jina la Yesu Kristo. Labda ulikuwa umeamua ya kwamba leo mimi nitafanya kile ninajua, sitaki kujua vile Bwana ataona. Usifanye hivyo. Siku moja nilipigia mtu simu usiku tu, nikasikia tu msukumo wa kupigia mtu huyo simu. Na nilipompigia tukasugumusa, nikampatia tu maneno ya Mungu na baadaye nikakata simu. Baada ya siku nyingi tukaonana na yeye. Akaniambia, mchungaji, ninashukuru nilipigia hiyo simu usiku huo. Nikamuuliza kwa nini? Nilikuwa moyo wangu umefujika. Alikuwa mwanadada ambaye hakuwa ameolewa. Na siku hiyo kuna mtu nilikuwa kijana nilikuwa nimemwambia akuje kwa nyumba yangu. Nilikuwa nimeamua kuanguka na kutafuta mume vile ninavyojua. Alafu nikamuuliza, alafu ikaendaje? Uliponipigia hiyo simu tukaongea na yeye, hata huyo kijana hakunielewa. Nilikataa na nikamwambia arudi kwao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Baadaye Bwana amembariki, amepata jamii yake na ni mtu ambaye anaendelea vizuri. Maana anayemtumainia huyu mtu wa nne hataaibika. Shadrach, Meshach na Abednego, Bwana alifika motoni na akawaokoa. Ule moto unapitia leo, Bwana yu pamoja nawe mahali hapo. Na ninataka nikuhakikishia ya kwamba hautateketezwa, maana atakuokoa. Hautaangamizwa, maana atakuwa pamoja na yeye. Mawazo uliokuwa nao ya kumwacha, achana nayo sasa. Mtumainie, umpende na umfuate hata kama kutakuwa nini. Naye ni mwaminifu, hata kuacha hata siku moja. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ubarikiwe na neno lake. Amen. Amen.